Baada ya kutembelea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile amefurahishwa na mageuzi makubwa yaliyofanyika katika chuo hicho, hususan kuongeza kozi nyingine za reli. Naibu Waziri Kihenzile amemtaka Profesa Zakaria Mganilwa, mkuu wa chuo hicho, kusimamia vyema miradi inayotekelezwa kuendana na muda uliowekwa na ubora pia uzingatiwe.
Zungumzia sekta ya usafirishaji. Miongoni mwa waliomuelewa Rais Samia ni Profesa Mganilwa na timu yake. Ninyi mnaona mliopita kwenye chuo hiki miaka 10 iliyopita na mkipita leo, mageuzi yaliyofanyika ni makubwa sana. Nafikiri ni mashahidi, tutakubaliana. Huko nyuma pengine tulikuwa na kozi chache kwenye sekta ya reli. Leo kuna kozi za kutosha zinazofundishwa hapa kwenye sekta ya reli. Na kama haitoshi, tunajiandaa kujenga chuo Tabora kwenye lot 4, kwenye SGR lot 4, chuo kwa ajili ya masuala ya reli. Namba moja. Na hizi ndio salamu za waziri wetu pia. Miradi inayotekelezwa katika nchi hii, katika wizara hii, lazima iendane na muda uliowekwa. Moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Waziri ameelekeza na tumejipanga kumsaidia, tutafuatilia kwa ukaribu sana kila miradi ilivyopangwa kutekelezwa na muda uliotumia ili ikamilike, iende ikahudumie watu. Kwa hiyo Profesa, moja ya kibarua ulichonacho hapa ni zile hostel, hebu zikamilike. Hata kama kuna extension kidogo ambayo mmeiweka kwa sababu ambazo zinakubalika kwamba kuna changamoto kwenye design ya udongo, lakini hebu simamia dhamira yako itimie katika muda ambao mmekubaliana.
Kwa upande mwingine, Naibu Waziri Kihenzile amezitaka taasisi mbalimbali za umma na binafsi kwenda NIT kukagua magari yao kwa lengo la kupunguza ajali za barabarani.
Wito wangu, taasisi mbalimbali za umma na binafsi, watumiaji wa magari, na kwa kuzingatia ajali za barabarani zinazidi kuongezeka siku hadi siku, tutumie facility hii, tuje tukague magari yetu ili yanapotembea barabarani angalau yawe na ubora. Lakini pia mamlaka zinazohusika na kukagua magari barabarani ziongeze kukaza nati ili magari yanapotembea barabarani yaweze kuwa ni yenye ubora kwa lengo la kunusuru maisha ya watu wasio na hatia na nguvu kazi ya taifa letu.
Aidha, Profesa Zakaria Mganilwa, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, amesema kuwa watasimamia vyema maagizo ya Naibu Waziri Kihenzile, na kuhusiana na ndege mbili za mafunzo zitazinduliwa tarehe 3 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango.
Ya ujenzi hapa wa majengo ya kitaaluma kwenye sekta ya usafiri wa anga pamoja na mabweni ya wanafunzi. Ametuagiza tusimamie kwa bidii ili kusudi yaweze kumalizika ndani ya ule muda uliopangwa, lakini vile vile sio kumalizika tu, lakini na ule ubora uliokuwa umelengwa. Na sisi hilo tunalisimamia vizuri. Kama mlivyoona, tuna mshauri mwelekezi na tuna mkandarasi, lakini bahati nzuri sana kwa chuo kwa sasa tuna wataalamu wazuri sana wa masuala ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo tumewashikiza kwenye miradi yote miwili, wanaitwa clerk of works, ambao kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12 wanamsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi zilizopangwa kwa siku hiyo au kwa mwezi huo zinafanyika kwa ubora huo. Tunavyofahamu ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 10 kutakuwa na tukio kubwa hapa nchini ambapo shirika letu la ndege la taifa Air Tanzania wanaleta ndege mpya aina ya Boeing 737 Max. Hii ni ndege ya abiria. Kwa hiyo serikali kwa maana ya makamu wa rais ataipokea hiyo ndege na wakati huo watazindua zile ndege mbili za mafunzo za NIT. Huko kutakuwa na tukio la ndege tatu, lakini kihistoria siku hiyo nchi itakuwa inafungua ukurasa mpya kwa sababu sasa tunakwenda kuwa na chuo cha marubani cha serikali kwa mara ya kwanza tangu tulipata uhuru mwaka 61.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.